Bali na mlango jina ni Christian Deogratias kutoka Trinity TV. Leo niko maeneo ya MlangoMmoja ambako tumeweza kusikia habari kwamba eneo hili limeweza kupata na ajali limeweza kupatwa na ajali ya moto na mpaka dakika hii kinachoendelea ni uokoaji wa vitu na kuratibu vitu ambavyo vimeweza kuungua mahali hapa. Hapa tumekutana na mjumbe, tunaweza tukamsikia labda anazungumziaje hapa. Habari. Wewe unaitwa nani boss?
Mimi naitwa Dunga Asmani, ni mjumbe wa soko la MlangoMmoja.
Soko la MlangoMmoja. Ajali imetokea majira saa ngapi?
Hii ajali imetokea saa 11 kasoro asubuhi.
Asubuhi. Na nini ambacho kilisababisha moto huu?
Unajua mpaka sasa hivi tuko kwenye research, hatujajua chanzo ni nini. Mpaka sasa hivi tuko kwenye research, hatujajua chanzo ni nini. Hata mimi nilipopigwa simu kuja hapa nilikuta moto na vibanda vinaungua, lakini sasa mpaka sasa hivi hatujajua chanzo ni nini. Ila tuko ndani ya research.
Sawa sawa. Lakini pengine wengine wanakisia labda ni chanzo labda cha umeme, wengine waliacha umeme wazi, ni kweli?
Unajua sasa hivi kwa sababu mimi kama kiongozi siwezi kuthibitisha, yani siwezi kutoa uthibitisho kamili mpaka tukae kamati ya uongozi tujue ni nini chanzo, afu ndio tutajua ukweli wake ni nini. Haya ni maneno ya watu tu, lakini sasa sisi kama viongozi hatujatamka. Hatujafanya, yani tuko ndani ya research, hatujapata habari kamili. Na maana habari kamili tukizipata ndio tutaweza tukazitoa hewani.
Mliweza kuwasiliana labda na zimamoto kwa hili tukio au mlichukua hatua gani baada ya kupata taarifa kwamba moto umezuka mahali hapa?
Tulifanya mawasiliano na zimamoto. Waliwahi kuja, walijitahidi, na kutokana tu na kuchelewa kuzima moto huu kutokana na miundombinu humu sio mizuri, kwa sababu gari ilikuwa linakuja linaishia kule nje, lakini kama lingeweza kuingia paka ndani, ina maana paka unapoona hapa, yaani pasingekuwa hivi, ina maana ni sehemu chache ambazo zingeungua.
Unataka kuniambia hii ni jitihada za wananchi wa hapa au wafanyabiashara wa ile eneo?
Za kuzima moto huu asema ni jumla, lakini sasa yaani hawa wazima moto ndio wamejitahidi, yani ndio ina maana kama wenyewe wametia nguvu kubwa sana mpaka moto huu kuzima. Jitihada za wananchi zilikuwepo, lakini zima moto ndio imekuwa kipaumbele sana.
Vipi uongozi umeweza kutoa ushirikiano wote?
Mimi nashukuru uongozi umeenda, yani uongozi wa serikali, na maana kuanzia wabunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa walikuja hapa, walitoa ushirikiano mzuri sana.
Uongozi wa serikali namaanisha. Lakini mpaka sasa hivi mmeshapata labda pengine gharama au tathmini ya vitu ambavyo vimeweza kuharibika.
Na mpaka sasa hivi kwa sababu tuko na afisa masoko hapa, ndio tunajaribu sasa tujue tathmini hii ni shilingi ngapi. Tuko na wananchi kama unavyoona, wadau wafanya biashara, ndio tunachukua maelezo ili tujue tathmini ni shilingi ngapi ya vitu viloungua.
Vitu vingi ambavyo vimeungua, unaweza kutuambia labda ni vitu gani? Maana yake humu ni maarufu sana kwa soko hili, ni maarufu kwa kuuza nguo, lakini labda unaweza kutuambia kuna vitu vingine vilivyoungua humu ndani?
Una ni vitu vingi kama mabalo watu wameunguza, afu kuna cherehani, kwa sababu na upande ulikuwa una mafundi cherehani, na maana na cherehani nyingi zimeungua na mabalo mengi yameungua, na ndio mpaka sasa hivi tuko na afisa masoko na viongozi wa soko na viongozi wa serikali, tutaka tujue sasa, tuwaulize tujue thamani ya hivi vitu ni shilingi ngapi imepotea, tuweze kufanyaje kutoa, yani tuweze kuvitoa hewani.
Hapa tuko na afisa masoko bado anaendelea kuratibu kuona vitu gani vimeweza kuungua, gharama gani ambazo zimeweza kupotea mahali hapa. Ni Christian Deogratias tunaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Lakini pia nikukumbushe usahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram kwa Trinity Media TZ, lakini usahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Trinity Media TZ. Hebu ngoja tuangalie sehemu nyingine kunasemaje huku. Karibu sana.